Askari wa jeshi la polisi watatu na mwandishi wa habari mmoja ni mmoja wa watu waliojeruhiwa katika vurugu zilizoanzishwa na wakazi wa Jangwani jijini Dar es Salaam waliokuwa wakipinga ubomoaji wa mabanda katika eneo lao kupisha mradi wa kuchakata maji taka kuwa maji safi.
Mradi huo unaotekelezwa na Halmashauri ya Manispaa Ilala jijini Dar es Salaam ulitakiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi huu, lakini ulikwama kutokana na watu walioweka makazi katika eneo hilo kutoondoka kwa hiari, na hivyo leo ililazimu kuondoa kwa nguvu, na ndipo vurugu kubwa zikaibuka, ambapo wakazi hao wakiwa na matairi walichoma moto huku wakiwa na mawe na chupa walikabiliana na mgambo na askari waliokuwa wakisimamia zoezi la ubomoaji. Katika vurugu hizo magari 6 yaliharibiwa kwa kupigwa mawe kwenye vioo, ikiwemo mabasi yaendayo kwa mwendo wa haraka yanafanya safari zake kupitia barabara ya Jangwani, ambapo pia polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya kazi hao wa Jangwani na kuwakamata baadhi yao. Operesheni hiyo ya kamata kamata iliendelea kwa zaidi ya saa moja huku mvua ikinyesha, ambapo baadhi ya vijana walikimbia huku wengine walikuwa wamejificha na kujikuta wakikumbana na polisi baada ya kuvamiwa katika mabanda yao, ambapo pia tingatinga lilianza kazi ya kubomoa eneo hilo. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya mashuhuda wa sakata hilo wakiwemo madereva wa bodaboda ambao nao walitimua mbio katika eneo hilo wanaeleza.
Kilichotokea ni kwamba kuna baadhi ya raia wana react, kwa hiyo wanapiga kila mmoja anayepita hapa. Mimi mwenyewe nilifika hapa kwa ajili ya kukava story nikiwa kama mwandishi wa habari, lakini kilichotokea ni kipigo kikubwa, amejami kwa mapanga, marungu, chupa zile ambazo zimevunjwa, na hapa nilipo tayari nishaumizwa. Hali kwa hapa saa hizi ni mbaya sana, kama unavyonitazama nimevimba katika ile shavu ili nijiwe, alafu nilikuwa napigwa na ngumi, mateke na mawe ambayo yako hapa. Kama unavyotizama hali yenyewe ndo kama hivi.
Hapa kuna mradi wa mbu unataka kuingia, lakini sasa serikali kama serikali ingekaa nao chini. Sawa, hapa kuna baadhi, kuna watu washachukua viwanja Mabwepande, lakini serikali ingekuja ingetathmini wangapi waliopewa viwanja Mabwepande na wangapi ambao walikuwa wamebaki hapa. Sawa, wengine kweli ni wavamizi, wengine kweli hawajapata viwanja Mabwepande kwa hii hali iliyokuwepo hapa sasa hivi ya bomoa bomoa.
Wanachoma matairi, wamepiga piga magari ya polisi, mawe nini, gari zote zimekimbia mpaka sasa hivi. Kwa hiyo polisi nadhani wamejipanga upya, wamerudi kwa mara ya pili, ndio tunaangalia tuone nini kitatokea tena hapa sasa hivi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.